Shalom, shalom, mwana Mungu unayenitazama na kunisikia. Tunaenda tena kujifunza neno la Mungu. Tunaenda kupata maarifa kupitia neno la Mungu. Ninataka tukajifunze kuhusu majira. Watu wengi, jamii ya watu wote wanafeli kwa sababu ya kutojua majira ya jambo. Kila jambo Mungu aliliweka katika majira. Ndio maana kukawepo asubuhi, kukawepo mchana, kukawepo jioni, kukawepo usiku. Kwa hiyo kila jambo liko kwenye majira. Natamani tujue majira ya kila jambo lile ambalo nalifanya, tujifunze kujua majira. Watu wengi wanaibiwa maisha, wanaharibiwa maisha kwa kutojua majira. Lakini watu wengi wanafeli maisha kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu ya muda. Tunaposema majira ni muda, ni wakati. Kila jambo unalolifanya lipo kwenye majira. Hakikisha kila jambo unaloliendea, taka kujua kwa muda huu, kwa majira haya nifanye jambo gani. Huwezi lima wakati wa kiangazi, huwezi lima wakati wa kiangazi, na huwezi vuna wakati wa masika. Huwezi vuna kama hujapanda. Ninataka mwana wa Mungu, ukiyajua majira ya jambo hilo, wewe umeshafanikiwa. Ukitambua majira ya kile unachokifanya, wewe umeshafanikiwa. Ukitambua jambo unaloliendea, taka kujua majira ya hilo jambo, wewe umeshafanikiwa. Ukitaka mahusiano, lazima ujue uko kwenye majira ya namna gani. Kwa vijana, kuna majira ya mahusiano, kuna majira ya kuanza mahusiano, kuna majira ya kuishi katika ndoa, kuna majira ya kuishi, kuna majira ya kuanza. Lazima ujifunze kujua majira ya jambo unalolifanya kwa wakati huo. Lazima ujue majira ya jambo unaloliendea kwa wakati huo. Wewe una miaka 10 unataka kuanza mahusiano, manake huwezi faulu katika hilo kwa sababu sio majira yako. Lakini pia huwezi anza kutafuta mtoto ukiwa na miaka 50 au 45 ndo unajitahidi kutafuta mtoto. Miaka 50 unajitahidi kutafuta mtoto, manake umepita kwenye yale majira. Kila kitu unachokifanya fanya kwa majira. Ni sawa sana mimi miaka niliyo nayo nianze tena kurudi chekechea, kwa sababu naambiwa elimu haina mwisho, na umri wangu huu nirudi tena chekechea. Kutotambua majira kunaweza kukamfelisha mtu kwenye maisha. Tambua kwa wakati huu unatakiwa kufanya nini. Kama ni biashara, tambua kwa muda huu umri ulionao wewe unatakiwa kufanya nini. Lakini kila kitu ambacho nakifanya kuna kipindi cha kupimwa. Kila kitu unachokifanya kuna majira kwanza ya kujifunza. Kuna majira ya kujifunza kwanza. Kuna majira ya kupitishwa darasani, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kusubiri, kuna majira ya kuvuna. Kwa hiyo lazima utambue majira ya kila kitu unachokifanya. Pangilia muda wako. Wewe lazima ufanikiwe kwa namna yoyote, kwa kitu chochote. Ukienda na muda, wewe utakuwa mtu mkuu. Ukienda na majira, wewe utakuwa ni mtu mkuu. Tunaweza tukaona kwamba kwenye Biblia Mungu alisema na Yusufu kwamba atakuwa mtu mkuu, lakini ule muda aliokuwa anamwambia alikuwa ni mtu wa kawaida. Yalikuwa yanasubiriwa majira ili kusudi aishi yale ambayo aliambiwa, yalikuwa yanasubiria majira. Ibrahim aliambiwa wewe utakuwa ni mtu mkuu, lakini akiwa ni mtu wa kawaida. Majira yalipofika na akawa mtu mkuu. Wewe unafanya nini na kwa wakati gani? Je, hilo jambo nalolifanya ni kwa wakati wake? Hilo nalong'ang'ana nalo ni wakati wake? Wakati wa jua kali wewe unang'ang'ana na chai. Wakati wa jua kali wewe unauza makoti makubwa. Je, ni majira ya kuuza hayo makoti makubwa? Unaweza ukafanikiwa?
Kufanikiwa, lazima uyajue ni majira gani na ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Tunza muda wako, hakikisha unaishi kwa kuutunza muda, kuwa na nidhamu kwenye muda. Usikae bila kufanya kitu ambacho kinakuletea faida. Kama unataka utembee na majira, utapata wapi muda wa kwenda kupiga stori? Utapata wapi muda wa kwenda kukaa na kusema unapoteza muda na unataka kuwa mtu mkubwa? Manake wewe hauendi na majira. Utajiri uko kwenye muda, utajiri upo kwenye wakati. Ukiwa na miaka 50 huwezi fanya kazi kama kijana wa miaka 20. Manake kuna majira ambayo unatakiwa upambane, uhakikishe kwamba watu wa sasa hivi wanasema kuna muda wa kujitafuta. Huwezi kujitafuta ukiwa na miaka 60. Unatakiwa uanze kujitafuta ukiwa na miaka angalau 18, unaanza kujitafuta. 19 unajitafuta. Kufikia miaka hapo 35 angalau huo umeshafanya kitu ambacho kinasimama, huo unafanya kitu ambacho kitakutambulisha. Huwezi anza kutafuta mahusiano ukiwa na miaka 35 uje umpate, muanze process, maanake ni miaka 40 hiyo inaenda. Kwa hiyo hakikisha ukifikisha miaka 35 huo umeshapata kwanza kabisa, huo umeshapata familia, huo umepata kitu cha kufanya cha kudumu, kama ni biashara ama kazi, huo umeshapata. Lakini kitu kingine, huo na makazi ya kudumu ukiwa na miaka angalau 35. Hapo utakuwa unatembea na majira, kwa sababu ukiwa na hiyo familia, una biashara au na kazi ile ya kudumu, maanake wewe unaweza ukaenda na wakati. Lakini pia asilimia kubwa ya Waafrika hawatakagi kusikiliza. Ni rahisi kujibu kuliko kusikiliza. Hata hivi wewe unaoniangalia unaweza kuwa rahisi kunikosoa kuliko kusikiliza ninaongea nini. Ni rahisi kunikosoa, angefanya hivi, angefanya hivi, ungefanya hivi, lakini kwa nini usisikilize hichi ambacho ninakiongea? Kwa nini usijifunze hichi ambacho ninakiongea? Hata kama sio yote ni ya kwako, lakini katika 10 moja ni la kwako. Jifunze kwanza kusikiliza, jifunze kusikiliza. Chukua hata muda wako, huo muda unayetumia hakikisha uutumie vizuri. Lisaa linapopita lisali moja unalifanyia nini? Unalitumia kwa kufanya nini? Siku inavyoanza na inavyoisha, haya masaa 24 unayatumiaje? Yamekuingizia nini? Lazima uende na muda wako vizuri ili uweze kufanikiwa. Ukisoma Mhubiri 3 na ule mstari wa kwanza, mipango yako yote iwe katika muda. Huwezi sema unasali kila saa, pesa utatafuta saa ngapi? Huwezi sema unaomba kila saa, pesa utatafuta saa ngapi? Huwezi sema unatafuta pesa kila wakati, utajifunza saa ngapi? Utapata saa ngapi muda wa kutafakari? Utapata wapi muda wa kujifunza katika kile unachokifanya ili uweze kufanikiwa? Kwa hiyo kila kitu kitumie kwa muda wake. Huwezi niambia muda wa kulala ndo uanze kupika. Huwezi niambia muda wa kupika ndo ukafanya mazoezi. Kila kitu kiko kwenye mpangilio. Mtu yoyote aliyofanikiwa anaenda kwa muda. Kila lisaa linalopita analifanyia kazi. Kila lisaa analopita analifanyia kazi. Huwezi niambia una miaka 50, umebakisha miaka 10 ustaafu, ndo unaenda kuongeza kozi. Kwa nini hukuongeza kozi ukiwa na miaka 30 kazini? Ile miaka 30, kwa nini hukuongeza ile kozi? Ukipata nafasi itumie ukiwa na nguvu. Kuna watu wanafanya kazi miaka 60, akistaafu ndo anaanza yeye sasa anataka kumtumikia Mungu. Utamtumikia Mungu na nguvu zimeshaisha. Kwa nini hukumtumikia Mungu ukiwa na nguvu ili uwafikie mataifa? Kama mimi furaha yangu ni kumtumikia Mungu nikiwa kijana. Sio kwamba nimeshindwa kufanya biashara na ninafanya, lakini ninamtumikia Mungu nikiwa nina nguvu, kwa sababu ndio nimeyatambua majira yangu kwa sasa. Kama ni Mungu ameniita, kwa nini nianze kukwepa kwepa mpaka niwe mzee ndo nianze kuyatumikia majira yangu? Kwa hiyo yatumie majira yako vizuri. Jua majira ya jambo unalotaka kufanya. Kila kitu kiko kwenye majira. Mungu anaweza akaruhusu jambo kwenye maisha yako ili ujifunze.
Kama Mungu hata kufundisha, basi huwezi kuwa na nidhamu, huwezi kuwa na ufahamu, huwezi kuwa na uelewa katika safari yako ya maisha, katika safari yako ya huduma, katika safari yako ya biashara. Kama Mungu hajakufundisha, kama hujapata hasara, kama hujapita kwenye wakati wa hasara, huwezi jua kuitafuta faida. Kama hujapita kwenye kipindi cha kuumizwa, huwezi ukakiheshimu kipindi cha furaha. Kama hujapita kwenye kipindi cha magumu, basi huwezi ukakifurahia ama kukiheshimu kipindi kile ambacho Mungu amekupa neema. Kwa hiyo tambua majira, na sio kila wakati utakuwa ni mtu wa kucheka. Hata kama tukikuombea, hata kama tukikutia moyo, kuna jambo ambalo Mungu akiliruhusu ni kwa ajili ya kukufundisha. Mimi hata kama nikikushauri, hata kama nikikutia moyo, hata kama nikikuombea, kama ni jambo ambalo Mungu ameruhusu ujifunze, huwezi ukaepuka katika hilo. Kwa hiyo kuna majira ya Mungu anayaruhusu yapite kwenye hali fulani ngumu. Kwa mfano, ninaweza nikawapa ushuhuda kidogo. Ninaweza nikamwombea mtu milango ikafunguka, lakini ya kwangu isifunguke. Sio kwa sababu Mungu asikii, hapana, Mungu anasikia, lakini ananitengeneza kwa majira ili kusudi akinipatia nisiwe na kiburi katika alichonipatia. Kwa hiyo kijana, tambua majira ulionayo kwa sasa na uyatumie vizuri. Uwe mtu yoyote, uwe baba, uwe mama, tambua majira ulionayo kwa sasa. Kama umeshakuwa baba, unaishi majira, unaishi kwa nafasi kama ya baba. Wewe ni baba, huwezi anza tena kutafuta kila kumbi za starehe. Wewe umeshakuwa baba, huwezi kuwa unatafuta ni kumbi zipi za starehe niende. Umeshapitwa na yale majira, umeshapitwa na ule wakati. Kwa hiyo ninakusihi, kila jambo unalolifanya litumie kwa majira. Hakikisha kila jambo unalolifanya liwe katika majira. Kuna majira ya kuomba, kuna majira ya kukemea, kuna majira ya kushukuru, kuna majira ya kusikia kwa Mungu, Mungu anasema nini kwa ajili yako. Kuna majira ya kulia, kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kupata, kuna majira ya kukosa, kuna majira ya kukubalika na watu, kuna majira ya kukataliwa, hata kama hujawakosea, ila kuna majira ya kukataliwa. Kwa hiyo lazima ujue uko kwenye majira gani. Kuna majira Mungu anakupa mtu mtu anakupa mtu wa kukuvusha kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine. Inafika mahali yule mtu anakaa mbali na wewe, usilaumu kwa sababu Mungu alikupa huyo mtu kwa wakati huo. Yawezekana kwa sasa hivi kuna rafiki hakufai, lakini kwa baadaye atakufaa. Yawezekana kwa sasa anakufaa, lakini kwa baadaye hatakufaa, kwa sababu sio kila mtu ukianza naye utamaliza naye. Wana wa Israeli walianza na Musa hiyo safari ya kuelekea nchi ya ahadi, lakini hawakufika nao. Kwa hiyo usilaumu kama Mungu anakupitisha kwenye majira fulani, usilaumu. Ukitaka kuwa mtu mkuu sana, hakikisha unatembea katika majira. Ukisikia tafakari, utamwona Mungu katika hilo. Mungu akubariki.